Mangu umepata nini jamani? Mangu. Majirani jamani. Majirani mangu. Majirani. Ah, jamani mangu. Majirani.
Maki. Oya Maki. Oya wewe. Maki. We Maki wewe. Acha masiala basi mwanangu. Maki.
Kimemkuta nini tena?
Shemeji. Shemeji.
Oya wewe, acha masiala bwana. Maki. Jana si tulikuwa fresh wote rafiki yangu, leo inakuwaje hivi tena?
Ah. Kweli kabla hujafa hujaumbika. Hii imekuwaje hii? Shemeji. Yakawepo tena unaweka. Oya. Wewe. Ushakuwa msala au bwana. Mimi ngoja nitoke hapa tena.
Mama, kama nilivyokuelezea, mume wangu amedondoka chooni na hapa nilipo sielewi niingilie wapi nikatoke wapi. Kwa hiyo nimekuja kwako mama, imradi unisaidie nijue kitu gani cha kufanya kuhusu mume wangu.
Pole sana mwanangu. Yupo mie mtaalamu namfahamu.
Ila mama, unaonaje tungeenda wote?
Ningekupeleka. Labda nikupe namba zake huyo mtaalamu kwa sababu leo nataka niende vikoba.
Sawa mama, nitashukuru kwa hilo.
Pole sana mwanangu. Mungu atakusaidia kwa hiyo.
Sawa.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Mbona unaonekana uko mbali sana?
Ni kweli nilikuwa nafikiria vingi sana sababu rafiki yangu Maki amedondokea chooni na isitoshe baada ya kudondoka upande wote wa kushoto amepooza. So nafikiria vitu vingi sana kwa sababu yule ni rafiki yangu wa karibu. Alafu isitoshe, yani hakuna msaada wowote ambao unaweza kawa unapatiwa kwa wakati huu. Maki yuko na mkewe tu.
Ilikuwaje mpaka akadondoka chooni?
Bado sijajua.
Anakuuliza ongea shida yako mshirikina.
Sana kwa mtaalamu. Semanga biashara kuna vingi vizuri.
Hamko dunia penge. Ongea vizuri akuelewe.
Sana kwa mtaalamu.
Sema mfanya biashara kumbe zindi vizuri.
Pyali pyali. Pale kwenye biashara yako kuna kitu kizito.
Dilwale. Dilwale.
Inahitajika kafara.
Dilwale. Dilwale.
Ununue mchele kilo 5.
Sawa, nimemuelewa.
Kuchi kuchi otae. Kuchi kuchi otae. Kuchi kuchi otae. Kuchi kuchi otae. Kuchi kuchi otae.
Saa 8 usiku hiyo kafara ifanyike.
Kama nilivyokuambia mganga, kuhusu matatizo ya mume wangu.
Ndiyo. Sawa. Hakuna kitakachoharibika. Mmeshafika hapa. Sawa.
Sawa.
Tatizo lake ni kubwa sana, lakini kwangu mimi sio kubwa. Hapa mmefika. Sawa. Huyu bwana ana mdudu mkubwa sana ambaye ametupiwa. Sawa. Yote kwa sababu ya wanadamu. Wanadamu wengine sio watu wazuri, na ili tatizo lake apone. Sawa. Kwanza vinatakiwa vipatikane vifaa. Sawa. Vipatikane vifaa ili huyu bwana kazi tuifanye. Vikishapatikana vifaa tu na kiasi cha pesa 50,000 ikipatikana tu tatizo lake linakwisha.
Sawa mganga, hivyo vitu vyote vinapatikana. Shida yangu mimi, mume wangu tu apone.
Tena tatizo hili linatakiwa likafanyike kweupe, tena ni mchana tu. Sawa, tuweze kumtoa huyu mdudu ili arudi katika hali yake aliyokuwa nayo. Sawa mama, naomba jitahidi kwa hilo. Tena linatakiwa lifanyike haraka sana. Mkisema uchelewe tu unamkosa. Sawa, nahisi umenielewa. Sawa, nadhani ushanielewa. Hakuna kinachoshindikana.
Kwa hiyo mpaka sasa mmechukua uamuzi gani kuhusu yeye?
Yaani bado sijajua kitu gani cha kufanya, ila kwa sasa kuna sehemu naenda, nitakaporudi nitapitia kwake kumwangalia. Baada ya hapo nadhani nitakupatia mrejesho wa taarifa ambazo Tutazipata kutoka kule.
Basi sawa, utanijulisha itakavyokuwa.
Sawa. Uwe na jioni njema.
Basi sawa.
Halima. We Halima.
Unajua kuna taarifa nimezipata muda huu.
Taarifa gani?
Kuhusu Maki.
Maki amefanyaje?
Shemeji Saidi kafika sasa hivi muda huu. Yaani niseme yani kaanguka chooni. Lakini mwili mzima kaparalyze.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani mwenyewe sielewi hata sijui tunafanyaje. Sababu unajua nini? Maki ni mume wa mtu. Alafu isitoshe mke wake alishawahi kunipigia simu.
Kwa hiyo tutamsaidiaje yani?
Uwezo mimi wa kumsaidia ninao. Tatizo ni mume wa mtu ndio tatizo. Sielewi hata sijui tunafanyaje.
Basi sawa, poa.
Wakulu, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Washindwe wote. Mambo yao yote yaishie hapa hapa. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Mama kanambia atanipa mwali, akinipa mwali nitampeleka kwa maganga wilanga wila, kwa maganga wilanga wila, maganga wilanga wila.
Nikwambia nenda. Nenda kwenu. Kwani unanitafutia nini wewe mwanamke? Eh? Mbona niliongea nawe kitaratibu tangia usiku mpaka sasa hivi bado hutaki kuondoka. Kwani unachanganya kwangu mimi kitu gani? Kwani mwanaume niko peke yangu bwana, msepa bwana sikia. Hebu nenda bwana, nenda bwana, msikize bwana, nenda bwana kistaarabu. Yaani kistaarabu tu nenda bwana. Usinitafutie matatizo bwana. Mimi na wewe basi nishakwambia sihitaji.
Nisamehe. Kumbuka kitu ilipotoka. Nimekusaidia mangapi mpaka sasa hivi?
Mangapi umenifanyia? Naomba uende kwenu, usinisababishie matatizo. Usisababishe nikupiga nikupasue afu nifungwe na wazazi wako.
Lakini mume wangu tambaa kusaidia vitu vingi.
Umenisaidia vitu? Okay. Shilingi ngapi umenitumia kunisaidia mpaka nilipofikia nikulipe? Masuala ya kunisaidia amekujaje? Tulisaidiana. Kwani mimi sijawahi kukusaidia? Na mwenyewe nimekusaidia vingapi? Yaani wewe mwenyewe kuwa na mimi mpaka leo hii ni msaada tosha kwako. Sikuhitaji. Wenda usije ukapotea njia ya kwenu. Mimi na wewe basi nimekwambia. Sawa?
Mume wangu.
Mume wangu nimekwambia sitaki kukuona. Sitaki nikitoka nje nisikukute.
Dadangu. Tena pole sana. Huwa kila siku watu wanasema kwamba unapotenda jema wala usingoje shukrani. Kama yeye kaamua kufanya hivyo, basi mimi naweza nikasema sio mbaya, kwa sababu ni maamuzi yake, huwezi kumpangia maamuzi. Na wala hafikirii ni wapi mlipotokea. Ila umerudi salama, haujadhirika chochote, uko sawa tu dadangu. Basi sawa, chumba chako kiko wazi. Mpangaji katoka jana tu. Chumba kile pale kiko wazi, msubiri ifi yako, atakugawa mashuka ili uanze maisha mapya. Kuanza mwanzo wala si ujinga. Si umeelewa dadangu? Karibu sana.